Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, daktari mkuu wa klabu ya soka ya Simba ndugu Yasin Gembe ameweza kutoa updates kuhusiana na wachezaji ambao wako kwenye injury za muda mrefu, hapa akiwazungumzia Mzamiru Yassin, Miraji Othman Sheva pamoja na winga machachari wa klabu hiyo ya soka ya Simba almaarufu kama Deo Kanda. Akianza kumzungumzia Deo Kanda ambaye aliweza kupata majeraha kunako mchezo au dhidi ya watani wa jadi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans uliofanyika Januari 3 kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Amesema kwamba Deo Kanda alipata discomfort ama injury katika mguu wake wa kulia mara baada ya kufunga goli kunako mchezo ule ambao ulitoka ama ulimalizika kwa sare ya jumla ya mabao 2-2, na aliweza kupata treatment na kufanyiwa treatment mbalimbali mara baada ya kumalizika kwa mchezo ule na kutengenezewa recovery sessions na mazoezi madogo madogo ambayo yatarudisha utimamu wake wa mguu huo ambao uliweza kupata majeraha katika mchezo huo. Kwa hiyo so far tulishuhudia Deo Kanda kwenye kurasa wake wa Instagram na vitu na page nyingine za mitandao ya kijamii akipost akiendelea kutrain kwenye mazoezi kwenye gym na kuonesha jinsi gani ambavyo ana recover mara baada ya kupata injury kwenye mchezo ule wa watani wa jadi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, kitendo ambacho kilimfanya hata ashindwe kushangilia bao hilo ambalo alilifunga dakika ya 47 na kuweza kutolewa hivyo hivyo. Ukiangalia effects ya Deo Kanda kukosekana kwa kikosi cha Simba Sports Club inaonekana, kwani kipindi hichi cha mwalimu Sven Vandenbroeck ndo ameonekana kuwa na piki ya hali ya juu, akifunga mabao, akitoa assist na akionekana kuwa ni objective player ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Katika mchezo huo dhidi ya Yanga ilikuwa ni mchezo pia ambao alifunga bao baada ya kuwa na mfululizo wa kufunga mabao mengine, akiwafunga Ndanda FC, akiwafunga Lipuli pale mkoani Iringa, na pia katika mchezo huo akaweza kufunga bao lake la 4 kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo walikuwa wameanza kuwa na mwendelezo mzuri wa kuweza kufunga pamoja na kusaidia mabao mengine katika mchezo huo, na mashabiki pia wa klabu ya soka ya Simba walikuwa wameshaanza kumuimba baada ya kuona kiwango chake ambavyo kimeweza kukua na kupanda kutoka mwanzo wa msimu na mpaka hapa ambapo alikuwa amefikia kwenye mchezo huo wa watani wa jadi, na akionekana ndiye mchezaji ambaye alisumbua sana kwenye mchezo huo, na mara baada ya kutoka ndio Simba Sports Club ikaweza kuconcede mabao mawili, na tulishuhudia upande ule ambao walitoka Deo Kanda ndio effects zilianza kule kwa Adeyum Saleh, naye akawa anaweza kupanda na kuja kupeleka mashambulizi kwenye lango la klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Deo Kanda ni mchezaji muhimu sana ndani ya kikosi, ana aina fulani ya uchezaji, lakini pia kukosekana kwa mawinga wengine, manatural winga wengine ndani ya kikosi cha Simba ndio kunafanya wana Simba wengi waweze kumiss. Kama tunavyojua taarifa za Shiza Kichuya pamoja na Luis Jose Miquissone bado hazijakuwa nzuri sana kutokana na ITC zao kuwa ni tatizo mpaka hivi sasa. Kwa hiyo Deo Kanda inaonekana nafasi yake kwenye winga ile ya kulia kwamba inapwaya na inahitajika mtu ambaye atakuja kuleta changamoto kwenye eneo hilo. Kwa hiyo so far taarifa hizi zilizotolewa na daktari wa klabu ya soka ya Simba Yasin Gembe kuhusiana na kurejea kwa Deo Kanda zitakuwa ni taarifa za njema sana kwa wanasimba ambao wanamtaka Deo Kanda aweze kurejea uwanjani kwa ajili ya kuleta zile biligi tunaita. Lakini pia kwa upande wa pili tumeshuhudia Dar es Salaam Young Africans wakijisifia sana na Bernard Morrison. Kwa hiyo mashabiki wengi wa Simba naona wana hamu ya kurejea kwa Deo Kanda ili aweze kuja kuonesha cheche zake kama ambavyo anaonesha BMW3. Lakini tukiachana na Deo Kanda, mchezaji mwingine ambaye Yasin Gembe ameweza kumzungumzia ni Miraji Othman Sheva ambaye kama tunavyofahamu alipata maumivu kwenye mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi dhidi ya Mtibwa Sugar uliofanyika kule visiwani Zanzibar au usiku wa Januari 13 kunako uwanja wa Amana. Kama tunavyojua mchezo ule ulikuwa pia ni return ya Miraji Othman Sheva ambaye alipata majeraha pia kabla ya mchezo ule na alikuwa nje kwa takriban muda mrefu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilimshuhudia Sheva akiweza kurejea uwanjani kwenye mchezo ule, lakini akaweza tena kupata majeraha kwenye mchezo ule. Unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Sheva aliweza kuanza vizuri sana kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Mchezo wa kwanza tu Kuu soka Tanzania bara, akitokea sabu alikuja akafunga kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar na akaweza kuipatia Simba alama tatu muhimu. Kwa hiyo akawa ni mchezaji muhimu sana na akawa anafunga mabao ambayo ni mabao yanayoamua uelekeo wa mchezo, akiipatia Simba Sports Club alama nyingi sana. Kama utakumbuka mchezo dhidi ya Biashara United kule mkoani Mara aliweza kufunga bao zuri kabisa, lakini pia mchezo dhidi ya Singida United kunako uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale mkoani Arusha aliweza kufunga bao, lakini pia bao ambalo lilipatia Simba alama tatu muhimu kwenye mchezo huo. Kwa hiyo amekuwa ni mchezaji muhimu sana ndani ya kikosi, lakini pia akaweza kufanikiwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba, akiweza kuonesha kiwango kizuri akifunga mabao 4 pamoja na kutoa assist 3 kwenye mwezi ule. Ni mchezaji ambaye alionekana ni future ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba na akajitengenezea nafasi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kabla majeraha hajaanza kumsumbua. Kwa hiyo majeraha yake kama ilivyotolewa taarifa na Yasin Gembe mara baada ya kuumia kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar kule visiwani Zanzibar. Sasa naye Sheva ameweza kurecover vizuri na anafanya zile recovery sessions kwenye gym pamoja na daktari ule wa viungo anaweza kumtizama kwa karibu kuona ni jinsi gani ambavyo Sheva anaweza kurejea kwenye kikosi cha Simba Sports Club, na hivi karibuni wataweza kuanza mazoezi ya pamoja kwenye viwanja vya Mo Simba Arena ambavyo ndivyo wanatumia kwa sasa kuweza kufanya mazoezi. Kwa hiyo kurejea pia kwa Othman Miraji Sheva itakuwa ni taarifa nzuri kwa wanasimba, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye amekuwa ni objective player, ni mchezaji ambaye akitokea sabu anaweza kuja kukupa matokeo, akitokea akianza kwenye kikosi anaweza kuja kukupa matokeo. Amekuwa ni mchezaji ambaye ni mzuri sana, ana pace, anaweza kufunga, anaweza kutoa assist, mchezaji muhimu sana ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo naye kurejea kwake kutatoa options kwa mwalimu Sven Vandenbroeck kuona ni jinsi gani ambavyo anaweza kupanga wachezaji wengine. Lakini pia Sheva anaonekana kama chini ya Sven hivi amepoteza bahati kutokana na majeraha yake, kwani hajaweza kung'ara kabisa chini ya mwalimu huyu Sven Vandenbroeck. Lakini muda bado upo, nafasi bado ipo, basi tutamshuhudia Miraji Othman Sheva akirejea kwenye kikosi. Mchezaji wa mwisho ambaye Yasin Gembe ameweza kutoa taarifa zake ni Mzamiru Yasin, ambaye kama tunajua taarifa nyingi zimezagaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Mzamiru Yasin kuweza kusimamishwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kutokana na makosa ama hujuma zingine zinaitwa kwenye mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo aliweza kupoteza mpira ambao Mapinduzi Balama akaweza kufunga bao lile. Kwa hiyo taarifa nyingi sana zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata hili la Mzamiru Yasin kwamba amesimamishwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba na inasemekana hana majeraha yoyote. Lakini kwenye taarifa hii ya Yasin Gembe ambaye yeye ni daktari wa klabu ya soka ya Simba amethibitisha kwamba Mzamiru Yasin alikuwa na majeraha na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamerecover na wataanza mazoezi hivi karibuni na kikosi chote cha klabu ya soka ya Simba ambacho kinafanya mazoezi kunako uwanja wa Mo Simba Arena maeneo ya Bunju jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo taarifa hii ya Yasin Gembe inaweza kuthibitisha ama inaweza kukanusha taarifa za kwamba Mzamiru Yasin ameweza kufungiwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, bali inaweza kuthibitisha kwamba alikuwa na majeraha na ataweza kurejea hivi karibuni kutokea kwenye majeraha na kujiunga na wenzake ambao wamekuwa wakitrain na kuendelea na program za mwalimu Sven Vandenbroeck. Kwa hiyo taarifa hii inaweza kuchukuliwa kwa uzito huo na tuendelee kusikiliza kitu ambacho kitaendelea, kwa sababu tukiwashuhudia kina Sheva pamoja na Deo Kanda wakirejea kikosini, basi tutakuwa na swali la kuuliza endapo Mzamiru Yasin bado atakuwa na majeraha ama itaendelea story hizi za kuweza kufungiwa. Kwa hiyo taarifa ya Yasin Gembe ndio imekuwa hivyo perfect, loud and clear kuhusiana na wachezaji hawa watatu ambao walikuwa wakisumbuliwa na majeraha. Mchezaji wa kwanza kama nilivyoweza kukutajia alikuwa ni Deo Kanda ambaye naye amerudi kikosini kwenye mazoezi pamoja na timu, lakini pia mwingine ni Miraji Othman Sheva ambaye naye amerudi kikosini kwenye mazoezi na kuendelea na training program za mwalimu, lakini pia Mzamiru Yasin mchezaji wa mwisho, na hii ndo taarifa ambayo inakanusha tetesi za kufungiwa kwa Mzamiru Yasin kutokana na kuweza kufanya makosa kwenye mchezo wa watani wa jadi dhidi Ya watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans uliofanyika Januari 3 kunako uwanja wa Taifa. Hebu niachie comment yako wewe, unazungumziaje wachezaji hawa watatu kuweza kurejea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba? Ni mchezaji yupi ambaye ulikuwa umemisi sana? Je, ulikuwa umemisi Miraji Othman Sheva super sub huyu kutokea ndani ya kikosi cha Simba, ama ulikuwa umemisi Mabirigi na Manjonjo ya Deo Kanda ambaye aliweza kupata injury kwenye mchezo dhidi ya Yanga, ama ulikuwa umemisi Mzamiru Yassin akicheza dimba la chini pale na kukichafua yeye pamoja na Jonas Gerard Mkude? Niachie comment yako wewe, ni mchezaji yupi ambaye ulikuwa umemisi sana na ungetamani akirejea tu aweze kupangwa kwenye kikosi cha kwanza kwenye mechi inayofuata?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.